Kuisha kwa kichawi, kwa sababu mwisho wa siku watakuwa kama wanashindana. Ina maana Hadija ndo kashapewa miguu hivyo, na yeye hatakubali, atarudisha. Mwisho wa siku sasa mtu akufanyiwa nini? Mimi sasa, yaani itakuwa hapa ndo kama field yao sasa kwangu mimi. Mwisho wa siku ndo atakuwa anarudisha, wanayanywesha, itakuwa anarudisha. Ndio maana ili jambo sikutaka aingilie.
Lakini tumejaribu kupiga story na mama Hadija, kweli kaenda kwenye yale mambo yao, vita inaenda kuanza upya. Wewe unamsemeaje Mama Hadija kwa hiyo hatua ambayo alifanya ilikuwa ni sahihi kwenda au Mama Hadija naye amekosea pia, alikuwa anatakiwa atulie kwanza?
Na ndio maana nikasemaje, jambo la kichawi haliwezi kumalizika kwa kichawi. Na maanisha hii ni vita hapa ishajengeka sasa, kwa sababu mwisho wa siku mama yake Hadija hajakubali, kashaliingilia kati. Wewe unategemea nini kinaendelea hapa? Ina maana hili swala halitoisha leo wala kesho.
Wala kesho.
Sasa nani atakayeumia? Ni mimi. Mimi ndo nitaumia zaidi. Yaani kiujumla kuna kitu ananitengenezea. Na ndio maana sikutaka Hadija ashiriki. Kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo naumia, kwa sababu mimi ndo mtukati. Kwa sababu yote nitaambua chanzo ni mimi. Unafikiri nini hatima yake? Wananitia katika matatizo, wananiumiza. Wangeniacha nihangaike na mwenyewe na matatizo yangu. Sikutaka Hadija aingilie, nilijua haya mambo yatatokea.
Lakini mama Latifa, Hadija huoni kama alikusaidia kwa asilimia kubwa sana?
Mtangazaji, mkoza nielewe. Sijakataa Hadija kunisaidia. Amenisaidia kama mkwe wake. Lakini hii vita haiwezi kuisha. Alafu yeye amenisaidia mimi kwa upendo tu. Mwisho wa siku sasa si unaona anaumia mtoto wa watu. Hicho ndo mimi sikipendi kama mzazi, kwa sababu anapoumia Hadija na mimi naumia, kwa sababu yule mimi ni mkwe wangu. Unafikiri nini kinaendelea? Mwisho wa siku mama yake hatomuona Hadija mbaya, ataniona mimi mbaya, mwanae kaumia kwa sababu yangu mimi. Wewe unafikiri nini kinaendelea? Hebu kwanza vuta picha. Nini kinaendelea hapa kati? Kwa hivi vitu haviwezi kuisha.
Hali mbaya.
Haviwezi kuisha hata siku moja. Na mwisho wa siku mimi ndo nitaathirika zaidi. Kwa upande mmoja au mwingine, mimi ndo nitaumia.
Lakini Mama Latifa ulileta wachungaji nyumbani, wakapiga kazi na wakaferi. Ukaleta mashehe, wakapiga dua wakaferi. Hadija akaingia siku moja tu kasambaratisha kila kitu. Kwa nini sasa usiungane naye kwenye hii vita ili muweze kupambana angalau yule mtoto na yeye umtie hata moyo tu?
Sikiliza nikwambie. Maombi si chumvi. Tuseme unapoweka mara moja tu kwenye maji na kolea. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Unaona eh? Na kikubwa imani yangu nimeamua niko kule. Hata ningeteseka kwa miaka 10, acha niteseke, lakini ningejua ipo siku. Mwenyezi Mungu ipo siku tu angeniponya, sababu sina nilomkosea. Unaona eh? Na ndio maana sikutaka kabisa aliingilie. Kweli najua ametumia uchawi. Nia yake mimi sikutaka mwenyewe kutoka, kwani mimi nilishindwa kwenda kwa waganga? Waganga hamna, si wapo. Lakini nikasema hapana, hebu kwanza niegemee huko nilipoegemea. Sitaki kurudi nilikotoka. Sijui umenielewa?
Hapo nakuelewa. Hapa kazi ipo sasa. Sasa mama Latifa, wewe unamwambiaje mwanao sasa Hadija? Maneno gani ya kumtia moyo mwanao? Maki kule alipo ana hali mbaya na anakutazama, anajua hivi sasa Hadija anakutazama pia. Unamwambiaje sasa mwanao Hadija kwa hali alionayo sasa hizi?
Mimi kikubwa ninachomwambia tu Hadija, hayo yote ni mitihani na usingepitia hayo magumu kwa sababu yangu mimi. Huruma yako na mapenzi yako kwangu mimi ndo amekupelekea hivyo. Ila kikubwa mwanangu, mimi ninachokuomba, ili swala likiisha, hebu kwanza tufanye limeisha. Kama maziwa kwangu yatarudi, hebu kwanza niache nipambane mimi mwenyewe, sitaki umie kwa sababu nitakutengenezea vita. Utazidi kuteseka na sitaki uteseke mkwe wangu. Kwa sababu unapoumia wewe na mimi mwenyewe pia nafanya naumia.
Naumia.
Kwa hili swala kama litarudi, hebu kwanza niache nilimalize mimi mwenyewe. Shughulikia kwanza hali yako ili ukae sawa. Hicho kikubwa ndio ninachomwambia, niko pamoja na yeye, nampenda sana mkwe wangu na wala siwezi kumwacha kwa sababu yeye hakuniacha na mimi siwezi kumwacha.
Wale mama zako sasa, mashosti, marafiki zako, Mama Salama. Mama Salama, Mama Fancy. Maana nasikia wewe na Mama Fancy sasa hizi mnapiga tu story kawaida.
Ni kweli au ni maneno tu ya walimwengu kwamba wanazusha tu vitu? Kweli unapiga stori na Mama Fancy vizuri?
Mimi ndio kwanza nakusikia wewe.
Ni maadui tena.
Mimi sina adui yoyote katika hii dunia. Mimi nampenda kila mtu yoyote.
Unampenda hadi Mama Salama?
Na wanasema katika maisha yako siku zote mpende adui yako. Mimi nampenda adui yangu kwa sababu bila yeye, unajua kwenye competition ndio unazidi kupata vitu vingi. Yaani wanazidi kunikomaza, unajua? Kwa mimi nampenda, afu nawaombea maadui zangu waishi miaka mingi. Yaani muishi kusudi ninapopata uponyaji muone. Kwa sababu nikisema Mama Salama sasa hivi awe hivi, nataka aone mimi naelekea wapi. Kwa mimi nawaombea tu maadui zangu muishi siku nyingi, nazidi kupambanieni hali zenu, huo ushetani wenu uzidi kuimarika.
E bana, Mama Latifa yeye anawaombea sana maadui zake, hata ambao hawafahamu. Yeye kazi yake ni kuombea tu, ni kuombea Mungu, Mungu saidia hawa maadui zangu waweze kuishi sana. Sasa Mama Latifa, mimi nakuuliza tu swala la kizushi tu, endapo ikitokea tunaamini kuwa Hadija atapona, maana Hadija kwa uwezo alionao tunaamini atapona. Issue ya kichawi inaisha kwa kichawi, kwa Hadija inaweza ikaisha tu simple sana. Endapo Hadija akakuletea mzigo, kwa sababu tunaamini kwamba hali yako sio nzuri sana, japokuwa unaona matiti yameisha, hiyo mikovu iliyobakia hiyo inatakiwa iondolewe. Endapo akikuletea mzigo kwamba mama, nilisahau kukupa hii dawa, hii dawa inatakiwa ukaoge, hii nyingine inatakiwa unywe ili huo uchafu uweze kutoka, upo tayari kuipokea?
Hapana, kiukweli mimi siwezi.
Hauwezi.
Siwezi.
Dawa tu ile mama Latifa.
Ni kweli dawa, lakini
Haina maajabu yoyote unajua. So uchawi kama watu wanavyofikiria.
Mungu kwanza nikomae. Hapana, ni kweli lakini hapana, siwezi tena kushiriki huko.
Bana, Hadija, kama unataka kuja kumsaidia mama yako huku, airisha tu. Yeye hawezi. Yeye ni maombi au kuna kingine zaidi ya maombi
Ndo hayo hayo maombi.
yatakusaidia?
Taniponya tu.
Na saizi kamati yako ya maombi ipo vipi?
Iko vizuri, tunaendelea kila siku.
Kila siku wale wachungaji wanapiga tu kazi.
Kila siku. Wapo kama kawaida.
Bana, sisi ngoja tuondoke. Sisi tunataka tuondoke, ila panapo majaliwa tutakuja kupiga naye story zaidi tujue make hapa sasa ni wasema ndo kwanza mechi inaanza, tuko dakika za mwanzo, tutajua tu mpaka kufika dakika 45 nini kinachoendelea. Mama Latifa atatujuza juu ya hayo makovu yaliyobakia, juu ya mwanae Hadija anaendeleaje, tutajua kila kitu. Asante, endelea kwa pamoja nasi.